Mzee mmoja katika kata ya Homboza iliyopo wilayani Kisarawe mkoani Pwani amelalamikia kutapeliwa shamba lake na mtu aliyetajwa kwa jina la Joseph Ninga na Idi Shomari Magongo, huku mke wa mzee huyo akisema pale walipojaribu kufuatilia watu hao waliwatolea bastola. Akijibu hoja hizo, mkuu wa wilaya hiyo ya Kisarawe Petro Magoti amewaita wazee hao juu ofisini kwake ili kushughulikia suala hilo. Mimi ni Bakari Chijumba.
Swala langu liko hivi, mimi na shamba langu, nyumba ile shamba liko hapa. Leo wamekuja watu kunitapeli ile shamba. Mimi niko nini wapi? Niko Mbeza serikalini, huko wenzangu wanakata miti. Hawa matapeli walitokana wapi? Na serikali mupo, na shamba langu limechukuliwa kwa sababu gani?
Nani unamjua aliyekutapeli?
Eh?
Unamjua aliyekutapeli?
Yesu ajui.
Sasa sitakusaidiaje?
Kimsingi ni eneo la kwa
Kama eneo ni na aliyemtapeli ni nani?
Ile kwa kweli siwezi kumjua, lakini na wao mwenyewe anamjua. Majina.
Afisa mtendaji wa kata yuko wapi? Unalijua? Naomba ulifafanue mwenyekiti, unanishangaza.
Hapana mheshimiwa,
Unalifahamu?
Hapana mheshimiwa.
Mtendaji yuko wapi? Au usikimbie dada, taratibu. Mpe maiki. Unalijua mama?
Hapana mheshimiwa.
Ulijua ile swala?
Ndio.
19.
Ndio.
Nimewaona matapeli wamenivamilia shamba langu. Na hapo hapo nikaenda polisi kwenda kuwashtaki. Pale pale yule mvamizi akanitolea bastola.
Unamfahamu?
Namfahamu, ndio huyo jina la kwanza hilo.
Joseph Anaishi wapi?
Ninga. Simfahamu.
Jamani, kuna mtu anamjua Joseph Ninga? Idi Shomari Magongo. Tuna mwanasheria hapa. Mwanasheria. Mimi nina kikao nashindwa kuja. Yuko wapi mwanasheria? Angalia kwa makini mwanasheria, unaweza ukapoteza kazi. Sasa mzee Shabani, chukua mwanasheria, chukua namba ya huyu. Naomba Jumatatu muje ofisini. Sawa mama?
Kwa sababu hiyo kesi iko
Mimi Jumatatu, sikiliza bibi, Jumatatu nina kikao mpaka saa 7, kwa hiyo njooni saa 9. Mwanasheria chukua aje afisa mtendaji wa kata, mwenyekiti wa kijiji, aje afisa tarafa. Saa 9 kikao na hawa wazee na mtendaji wa kijiji. Sawa mzee?
Sawa.
Kwanza nenda uchukue arabi ya kutishia bastola.
Nimeichukua lakini mvua ilivyonyeshea, lakini nyingine zipo nimewapa.
Piga kopi njoo nayo, tunaanza naye huyo kumpiga show. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu amekataa unyang'anyi na dhuluma. Kwanza yule mzee anamtunza vizuri mke wake, unaona anavyong'aa. Alafu mnakuja kumdhulumu. Ndio chukua karatasi bibi. Na mimi nitawapa nauli ya kuja ofisini. Sawa mama, mtapanda bajaji. Naomba niwaambie kwa moyo wa unyenyekevu, kama unajua umechukua shamba la mtu umemdhulumu, mrudishie. Mimi nikiwasha gari nikaja na mkurugenzi na wataalamu wa vyombo, kile kitendo cha kufika pale na mwanasheria tukathibitisha wewe umemdhulumu, yaani sisi hapa wote unatulipa posho kwanza wote, na posho ya DC ni nzito. Kwa hiyo niwaombe sana, aliyechukua ardhi ya mtu amrudishie. Naomba aliyechukua eneo la mtu mrudishie. Nataka munisikilize kwa makini. Ni dhambi na dhuluma kumpokonya mzee kama yule eneo lake, alafu namtishia silaha. Kwanza ikithibitika tunakunyang'anya hiyo bastola. Kwa sheria za nchi hii, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye ndo mimi hapa nilisimama, nina uwezo wa kukunyang'anya silaha kwa sababu unaitumia kinyume na utaratibu wa sheria za nchi. Kwanza ni kosa ukiwa na bastola, hataki kujua.
Ukiona mtu anatembea anaweka weka hivi, anaweka, huyo sio mtumizi sahihi wa silaha. Hatujafikia huko. Sasa naomba, narudia tena, aliyechukua eneo la mtu amrudishie. Rudi huko muonge. Ikifika ofisini kwangu nikawasha gari nikija, hey. Haya.